Kwenye mkutano tuna kumbukumbu nzuri tu maishani mwetu, natubidi tuchangamke. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Asante sana, asante sana. Tutasoma shairi letu la leo ni kitabu cha Mathayo ile sura ya pili. Tutafuatana hapo, tusome mistari mingapi hapo, na tukimaliza kusoma shairi hili tutaombewa na watu watatu ambao wameandaliwa na Mungu. Kwanza tuombee mkutano wetu, tuombee ibada letu, tuombee ibada letu. Pili, atakayesimama ataombea na wadhaifu wa mioyo, haombee wadhaifu wa mioyo. Watatu, atakayesimama aombee nchi nzima. Nchi imekumbwa na matatizo na magonjwa yasiyo na maana. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika nchi, haweke nchi zetu na amani, maana bila amani katika nchi tutatikisika. Nadhani haya mahitaji matatu, tuombee mkutano wetu kama ibada la leo. Tunaombea wadhaifu wa mioyo na tunaombea nchi nzima. Tusome kile kitabu cha Mathayo ile sura ya pili, tusome. Anasema hivi Mathayo ile sura ya pili mstari wa kwanza, tunasoma mistari mingapi tu? Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo amezaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Karibu kwa maombi. Watu watatu kwa maombi.
Uhoraho Mana Databuja, Uhoraho Mana Nyir'ijuru, Mana ugira neza, Mana uhambaye, uyu mwanya n'isaha Mwami, muri kano gatondo turarengutse imbere y'intonga zawe, imbere ya byose tubanje guca bugufi, dutanguye gusaba imbabazi. Ubanze uduharire turabana kurema, ubanze uduharire ntacyo tugico, umaze kuduhariraga Mwami, turagushima kandi turagukengurukiye kuri Imana ihoraho, turagushima kuri Imana igira neza, turagushima kuri Imana utwitaho, turagushima kuri Imana utwitwararika, turagushima kuri Imana waba uri hafi yacu. Yesu Kristo mutabazi mwiza, turagushima ukuntu wemeye tukaba tugeze kuri uyu munsi, tukaba ngo Mwami tuje kwibuka ukuntu ngo Mwami wavukiye hano mu isi. Yesu Kristo mucunguzi wacu, ndakwereka uyu mwanya tugezemo, ndakwereka iyi ibada y'uyu munsi, ndakwereka porogaramu yose ga Mwami, turayikuragije kugira ngo abe ari we wiyerekana, abe ari we w'umuhagarikizi. Mwana w'Imana nyir'ijuru, icyo twangiye, twangiye n'abadayimoni mu buryo butandukanye, twangiye n'abadayimoni bo mu buryo bwose, bamwe bateza itiro, bamwe bateza ubwoyogo, bamwe bateza akamana ibitagira ikimazi, kwangaza imitima hirya no hino. Mwana w'Imana, turaguhaye kaze muri kano gatondo, tutibagiye n'abandi bakiri mu mayira, urabazigama, ubarinda impanuka, ubarinda amaksida y'uburyo butandukanye, kugira ngo gamwami baze bashike amahoro. Hanyuma gamwami Yerekane muri kano gatondo, turaguhaye kaze, ngwino ushagaze hano, ngwino ugenzure imitima yacu, mwana w'Imana nyir'ijuru, tutibagiwe no babandi bacika intege, babandi basubiye inyuma, babandi badendebukiwe mu rugendo turimo. Ndakwingingaga Mesiya, yongera ubasubizemo intege, yongera ubashiremo inzara n'inyota, abananiwe Mana ubaramire. Yesu Kristo, ndagutabazaga Mana, raba kino gihe tugezemo, abantu benshi bananiwe, abantu benshi basubiye inyuma, abantu benshi bananiwe mu rugendo turimo rwo kuja mw'ijuru. Yesu, ndakwinginga Mana, rwanirira ubwoko bwawe, rwanirira ihanga ryawe muri kino gihe cya nyuma. Yesu, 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 turaguhaye kaze Mana, turaguhaye kaze muri kano gatondo, dudubize mu mitima yacu Mana, sesangura umutima w'umwe wese. Yesu Kristo, uduhe kuguha ikibanza kugira ngo uvukire hagati muri twe, kugira ngo uronke ikibanza hagati mu mitima yacu, uronke icyicaro mu izina rya Yesu. Turaguhaye kaze, ududubize hagati muri twe, Mpwemu wawe yera yururuke ashagaze mu mitima yacu, hagati mu bashingantahe, mu bakenyezi, mu rwaruka, abigeme n'imisore. Haleluya! Yesu, turaguhaye kaze Mana, ngwino ududubize hagati yacu, ngwino uronke ikibanza, ngwino uronke ikibanza. Ntabwo twaje kuraba intara, dufite intumbero yatumye tuva mu nsago zacu, twateye intambwe kugira ngo dushike hano, dufite intumbero yatumye tuva mu mihira yacu. Haleluya, haleluya! Nitwongere gutaha ivumu uko twaje gama, tugira intambwe, tugira intambwe yo gutambuka, yo gukwegera Mana. Urakoze Yesu, urakoze kuri kumwe natwe, urakoze kubana natwe gushika ku munsi w'ejo. Urakoze Yesu ku bikorwa byose ari ibyawe. Reka ndagusabe kuri ibi ndazi ko inyuma hari abandi, ku izina ryawe ryera. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, wewe hakika ni Mungu usiyebadilika. Ni wewe Mungu uliyekuwapo tangu awali, upo na utaendelea kuwepo. Baba, tunashukuru kuwa katika hekalu lako hili. Ulikuwa unajua kwamba siku hii na muda kama huu kanisa lako litakusanyika mahali hapa kwa kuabudu na kushukuru, kwa sababu wewe unastahili. Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni mwamba bora imara, wewe ni mwamba usiotingizika, wewe ni mwamba wetu. Bwana wetu Yesu Kristo, tunahitaji kujenga kwenye mwamba, tunahitaji kuona mkono wako kutenda kazi juu ya kanisa lako Bwana. Umekuja kwa ajili ya kanisa lako Bwana wetu Yesu Kristo, ukakubali kuzaliwa na mwanadamu, ukakubali kukua kama mwanadamu, ukakubali kudhihakiwa, ukakubali mateso yale yote utayafanya kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu katika dhambi. Bwana wetu Yesu Kristo, sifa ni zako milele Bwana, sifa ni zako Bwana, unastahili sifa, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili kutukuzwa. Ee mfalme wa amani, tunakuita kwa muda huu upate kutenda kazi. Oh, haleluya, ili watu wote ambao wamekuja kwenye mkutano wapate kukuona. Watu wote wamekuja hapa Bwana waone ishara na maajabu yanatendeka. Bwana wetu Yesu Kristo, wasiokuamini watoke bora kuamini, walio bado kupokea watoke bora kupokea katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo, ndiyo maana tumekuja hapa Bwana, tumekuja mitungi mtupu, lakini tunahitaji kujazwa Roho wako Mtakatifu. Tunahitaji Bwana uzaliwe ndani ya mioyo yetu, tunahitaji uimarike ndani ya kila mmoja aliyeko hapa. Bwana wetu Yesu Kristo, tunayemfurusha ni Ibilisi, tunakataa mipangilio yake, tunavuruga, tunasambaratisha, tunalaani katika jina la Yesu. Shetani asipate nafasi mahali.
Hapa sababu hapa kuna wana wako Bwana, wanahitaji kusikia neno lako, wanahitaji kuburudishwa na wewe, wanahitaji kupokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Ndio maana tunaalika malaika toka mbinguni wapate kuzunguka mahali hapa. Kinga lako tunahitaji liwepo hapa, kila mtu auone mkono wako tenda kazi hapa katika jina la Yesu. Wale ambao wamekuja kutazama tu wapokee nguvu zako, waone kwamba hapa kuna Mungu. Asante Bwana, unatenda kazi. Tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Tunakuwa mbele za macho yako Bwana Yesu, lala kama wafu. Macho yetu yalifunga ya kuona ya ulimwengu, masikio yetu hayakusikia ya ulimwengu Mungu, lakini neema yako imekuwa pamoja nasi Bwana. Tumeona tena mapambazuko ya usubuhi ni kwa mapenzi yako Baba. Asante na shukurani kwa yote ambayo umetusaidia Mungu, kwa mkono wako ambao sote umetulinda mpaka sote tumefika hapa. Wengi wametoka huko na huko, umetanda hema yako juu yao, sote tumekuwa katika mlima huu hapa. Baba, tunakuwa chini ya uvuli wa msalaba wako Mungu wetu uliye hai, Baba uliye juu ya mambo yote, Mungu unayesikia maombi ya mwanadamu, Mungu unayesikia kilio cha walio wako. Baba, tunakuwa chini ya uvuli wa msalaba wako muda kama huu. Baba yangu, ninakuwa hapa Mungu, tunauleta ulimwengu wa leo mikononi mwako. Pembe nne za ulimwengu Mungu ninaziinua chini ya vitanga vya mikono yako. Pembe nne ya ulimwengu Bwana ninainua chini ya vitanga vya mikono yako Mungu wetu. Tunaileta ulimwengu wa leo mikononi mwako Bwana. Tizama dunia ya leo inavyoyumba yumba Mungu. Tizama dunia ya leo inavyoyumba yumba Bwana. Watu wengi hatujue tunaenda wapi na tulitoka wapi. Mungu, ninaileta ulimwengu wote pembe nne chini ya vitanga vya mikono yako Mungu. Nyosha ulimwengu wako chini ya wana wako Yesu. Ninaileta dunia yote, nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Mungu. Tanda hema yako juu ya walio Bwana, walio wako Bwana usiwapitie katika ulimwengu wa leo Bwana, walio wako usiwapitie, usiwapitie Mungu. Tizama dunia zinavyoyumba yumba Bwana, na walio wako wanayumba yumba. Tizama dunia zinavyoyumba yumba Bwana Yesu. Yesu wetu, tunakuwa chini ya vitanga vya mikono yako. Linda walio wako katika ulimwengu wa leo Bwana. Ulimwengu unakuwa wa misukosuko, ulimwengu hauna msimamo. Mungu utusaidie tusiende na ulimwengu Baba yetu. Baba, ninakushukuru sababu neema yako taitanda kwa walio wako. Baba, utakapobariki ulimwengu wote mzima, usisahau nchi yetu ya Kongo. Yako Bwana, ya shetani yaone aibu katika nchi zetu Bwana. Shetani apate aibu, shetani asipate nafasi Mungu. Asante Bwana sababu neema yako tasaidia walio wako. Saidia nchi zetu Bwana, misukosuko ya vita hapa na pale. Yesu, linda walio wako. Watu wanalala porini, watu wanahangaika. Yesu, nyosha mkono wako. Watu wanauawa kama mbuzi. Yesu, nyosha mkono wako Bwana. Ninakushukuru sababu neema yako itakuwa pamoja nasi. Nashukuru sababu neema yako taitanda juu yetu mchana wa leo. Asante kwa baraka zako Mwokozi wetu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mhitaji mchungaji mwangalizi wa kanisa la Free Methodist hapa Greensboro haja atoe matangazo kukaribisha wageni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, leo ni siku yetu ya furaha kubwa, siku ambayo mkombozi wetu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hatujaendelea na mengine, tungealika wenyeji waje kwanza wakaribishe mkutano huu. Karibu mchungaji pale. Welcome.
Good morning. I'm a member of Sharp Road Church. My name is Ron, and if you have any questions about the facilities, you can ask me, but I'd like to welcome you this morning. I'm glad we could accommodate you all. So far, I've been blessed because I've heard them practicing, and your music is just rocking. I mean, I really have enjoyed it. But anyway, I'll slow down. Sorry. Do you want to?
Yes, go ahead.
Okay, I'll restart. I'd like to welcome you this morning.
Ningependa kuwakaribisha leo.
And like I was saying earlier, is I've been blessed so far already listening to your music.
Nimebarikiwa sana na muziki wenu.
And I'd like to say that it's a pleasure to see God's house full in the celebration of Christmas.
Napenda sana kuona kanisa ikiwa imejaa sana kwa ajili ya celebration ya Christmas.
And I can't think of a better way to spend Christmas Eve and Christmas Day is right here with you people. So,
Yaani ninafurahi sana kwa nyie kuwa hapa.
and I'd like to offer a word of prayer, if you guys can bow your heads.
Tunataka tuombe kama mkipenda.
Father God, we appreciate and we love you, and we're just blessed by this assembly today. And Father, we just pray that you can bless everybody that's here and just help us to feel your spirit with us today. And we pray all this in Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.